Africans itaanza na Al Hilal katika hatua ya makundi na mchezo ukipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Novemba 26. Sasa kocha wa Al Hilal Florent Ibenge ameweka wazi kwamba Young Africans hii ni ya moto kweli kweli kwa hivi sasa. Wilson Oruma hawezi kusema kwamba ni mchezaji gani ambaye anapaswa kuchungwa zaidi, isipokuwa kikosi kizima cha Young Africans kinapaswa kuchungwa. Wachezaji wake wanapokuwa uwanjani wanakuwa ni hatari kweli kweli. Kauli hii inaakisi kile ambacho tunakiona katika kikosi cha Yanga.
Yeah, of course. Yanga wana timu bora, nafikiri tunazungumza mara nyingi hapa. Wana 100% kwenye bench, wana 100% kiwanjani kwenye pitch, kwa maana ya wale ambao wanatangulia kuanza kwenye mechi. Kwa hiyo Ibenge kuzungumza hivi, maana yake anajiweka kwenye mazingira mazuri ya kujiandaa kucheza dhidi ya timu bora ambayo anytime wanaweza kunyanyua mtu kwenye bench akaingia kwenye mechi na kubadilisha scoreboard. Kwa hiyo hapo ndo Young Africans waliko kwa hivi sasa. Pengine ni tofauti na Yanga ambayo walikutana nao msimu ule kwenye Champions League na wakawafunga Yanga wakaenda kombe la shirikisho. Ya, kwa hiyo nafikiri amejaribu kuwa realistic na kile ambacho yeye amekiona, kwa sababu tunachotaka kuamini kwamba wameshafanya tathmini yao vya kutosha kujua strengths na weaknesses za Young Africans. So hapo kwanza ameamua kuzungumza ubora ambao Yanga wako nao.
Ni kweli kwamba Young Africans katika nafasi zote wako bora, shambuliaji, kiungo, ulinzi,
Yeah, wana quality.
Wako bora ya kiasi hiko, kwa sababu tunafahamu namna ambavyo tunalalamika, mashabiki wao wanawalalamikia kwamba washambuliaji hawafanyi kazi ambayo wanastahili kuifanya.
Wana quality Yeah, sasa unajua kuna tofauti. Kuna quality halafu kuna kile ambacho unategemea mchezaji afanye, si ndio? Sometimes inakuwa ni vitu viwili tofauti. Unasajili profile ya mchezaji ambaye quality yake ni ya juu sana, lakini akija kwenye timu yako anaweza asilete kile kitu ambacho unategemea anaweza akakileta. So kwa maana ya quality, yes, Yanga wana quality kubwa kwenye maeneo mengi, quality kwenye maeneo mengi ndani na nje ya kiwanja, lakini
Maeneo mengi means kuna maeneo ambayo hawana ubora huo.
Almost maeneo yote, si ndio? Ambacho kinaonekana sasa hivi ni nimesema kuna sema somewhere kwamba Yanga hawajaanza na ile blowout ambayo walianza nayo msimu uliopita. Blowout ni kama ule mlipuko. Unajua msimu uliopita Yanga walianza puf, goli 5, goli yes, goli.
Walianza na kasa juu,
Sasa hiyo hawakuanza nayo msimu huu na yes, na hawajaanza nayo kwa sababu ya hiyo sasa changamoto ambayo tunaizungumza kwamba you have got the likes ya kina Dube ambao tumenunua kwa pesa nyingi milioni 700, Yanga wakitoa kwenda Azam aje improve eneo la kushambulia, lakini kwa bahati mbaya Dube ameanza ligi na mguu
wameanza na low key wa kushoto.
Na mguu mbovu, umeelewa? Yeah, kwa hiyo ni tofauti ya quality na kile ambacho kinafanyika kwa hivi sasa. Dube ni quality, of course his quality, lakini kwa sasa hayuko kwenye performance nzuri.
Sawa, mwisho wa siku sije tukaona inawezekana pia ikawa ni mind games kuelekea katika hii mechi, kwa sababu pia tuna kumbukumbu Young Africans waliondoshwa na Al Hilal katika msimu wa 2022 23 katika hatua ya awali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unakumbuka katika kwenda makundi Al Hilal wakaondoa Young Africans
Wakati Yanga wanajitafuta, sio?
Wanajitafuta 22 23 walikuwa wanajitafuta, Basi waliondosha, sije ikawa kama ni mind game kwamba sasa hivi amekisifia sana kikosi cha Yanga kwamba Young Africans wako bora zaidi, wakarelax.
Yeah. Eh, walikuwa wanajitafuta. Kwa hiyo Yanga watarelax.
Inatokea mind games, hawezi kurelax kihivyo moja kwa moja, lakini anawapa ukubwa ambao pengine hawana ukubwa.
I don't see kama ni mind game.
Kwamba kujiona superior, lakini mwisho wa siku unaadhibiwa uwanjani.
I don't see kama ni mind game kwa sababu hata CAF, viwango vya CAF pia vina verify maneno yetu hapa. Yes, kwenye zile pot Yanga walikuwa pot namba 2 wakati Hilali wao walikuwa pot namba 3. Hiyo pia sio mind game, sio? Hiyo ni fact.
Hiyo fact.
Yeah. Kwa nafikiri amezungumza fact, sio mind game.
Amezungumza fact. Na Kipre auza faili la Aziz Ki ni story nyingine ambayo imeandikwa hapa kwa chini kunogesha story hii. Tunafahamu namna ambavyo Kipre Junior alichokifanya akiwa na Azam, sasa hivi yuko MC Alger na wamepangwa pia na kundi moja na Young Africans katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Yeye anasema wachezaji wa kuwachunga zaidi Young Africans ni Aziz Ki pamoja na Prince Dube. Unaweza usiamini Prince Dube. Sasa watu wanahoji Prince Dube, Prince Dube, inawezekana kutokana na mazoea au records zilizopita hajamfahamu Prince Dube wa sasa hivi anafanya nini.
Ndio maana unakumbuka kauli yangu ile ya mwanzo kwamba una profile ya quality player, si ndio? Lakini kuna uhalisia wa anachokifanya hivi sasa, Current form.
Current form.
Sasa Kipre anazungumza profile ya quality player ambaye yeye amesha kucheza naye kwenye kikosi cha Azam FC, si ndio? Ndio hilo wanasema tumshtue au tumwache hivyo hivyo. Kipre, tumshtue au tumwache hivyo hivyo?
Tufanyeje sasa? Wewe una option gani?
Eh?
Option yako ni ipi?
Mimi nimekuuliza.
Eh?
Yaani tumshtue abaki hivyo hivyo au
Mimi nadhani tumwache hivyo hivyo.
Tumwache hivyo hivyo?
Eh.
Aamini kwamba Dube ni yule aliyemwacha.
Ndiyo, kwa sababu hivi vitu vinaweza vikabadilika wakati wowote ule kama kinyonga tu.
Yeah. Okay.
Yes.
Yeah, kwa hiyo yeye anazungumza tu ubora wa Dube kwamba anamjua kwamba Dube ni quality player, lakini hajui kama ameanza mazingira mabovu kwenye kikosi cha Young Africans, lakini Stephane Aziz Ki anamfahamu. Anamfahamu kama ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu. Yeah.
Sawa, Prince Dube anazungumza Prince Dube kwenye ubora wake. So Prince Dube ambaye bado anaendelea kujitafuta.
Sio huyu anakosa goli 5.
Kuna goli moja alikosa. Da. Sawa, tuangalie taarifa nyingine imeandikwa Kagoma ana jambo nao afichua mipango ya Debora Simba. Yeye anasema anaingia katika mechi ya Kariakoo Derby Oktoba 19 kwa tahadhari zaidi kwa sababu anafahamu ubora wa Young Africans. Umeelewa? Kwa hiyo kuna wapo ambao wanaamini kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi ni exception, na hapo ambao wanachukulia mechi ni ya kawaida. Inawezekana huyu anachukulia anaingia katika mechi hii kwa tahadhari kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza kama atapata nafasi anaenda kucheza Kariakoo Derby.
Na yeye kasemaje? Ni mechi ya kawaida.
Yeye amesema mechi ni ngumu na anaingia kwa tahadhari kubwa akifahamu ubora wa Young Africans.
Yeah, na of course wao wana kazi. Sasa ushapigwa 3 mfululizo. Sasa ukipigwa 4 mfululizo hali inakuwa mbaya kidogo. Kwa hiyo nafikiri kwenye hiyo mechi ambao watakuwa na pressure zaidi ya matokeo ni Simba kuliko ni Yanga. Ya, kwa sababu ya huu mfululizo wa matokeo. Yanga hata wakifungwa nafikiri wana sehemu kidogo ya kupumua. Si ndio? Kwamba okay, mmetufunga leo lakini tumeshafunga 3 mfululizo. Kwa kuna zile mbili hapa kidogo watakuwa wanajidaia nazo mtaani. Ya kama mnyama na yeye akichukua tena maana yake itakuwa ni 4 consecutive.
Kwa hiyo Simba anaingia akiwa kama underdog katika huu mchezo.
Wazungu wanafunga. Definitely, definitely.
Okay. Lakini pia amemzungumzia hapa kuhusiana na Deborah Fernandez, anasema kuna vitu vingi sana ambavyo anajifunza kupitia kwake. Anasema Deborah Fernandez anashabihiana naye kiuchumi.